Rais ni kwamba mapema leo Rais William Ruto amewakemea maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini almaarufu Kenya Revenue Authority wanaowasaidia mabepari kuepuka kulipa ushuru ipasavyo. Akizungumza na maafisa wa KRA mapema Ijumaa, Rais Ruto vilevile aliwasuta wapinzani wa mifumo ya kidijitali ya kutoa na kukusanya ushuru. Mwanahabari wetu Brian Otieno ana maelezo zaidi.
Huku KRA ikiripoti kupitiliza azimio lake la kukusanya ushuru mwaka wa 2022, tuhuma za rushwa na ukandamizaji wa walipa ushuru zimeenea kiasi cha kumkera rais kuwasuta vikali maafisa wa KRA wanaohusika na ulaji wa rushwa ili kuwasaidia rafiki zao kuepuka kulipa ushuru.
You know very well we would be collecting more money than we are doing, but because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya, they work for themselves. And they work for other entities. And their biggest assignment is to assist taxpayers, not to pay tax, but to assist taxpayers to evade.
Vilevile, rais ameeleza masikitiko yake kwa maafisa wa KRA wanaopinga mifumo ya kidijitali ambayo yanaweza changia pakubwa kuepuka ukiukaji wa sheria kwa kuepusha mabepari kulipa ushuru.
In fact, it is public information that any attempt to digitize, to professionalize KRA has been met by a lot of resistance from staff in KRA.
Akiwapongeza wafanyikazi wangwana wa KRA, rais ametoa onyo kali kuwa iwapo baadhi yao wataendelea kuwaepusha wafanyabiashara kulipa ushuru, atawafuta kazi mara moja. Ruto ameitaka KRA pia kugeuza mitindo ya kuwahangaisha Wakenya ili kuwahudumia bila vitisho. Brian George Otieno, NTV, Nairobi.